Walionitangulia wamezungumza sana, sababu kuna presi kubwa ya kikonki tunaitarajia hapo baadaye, mwamba mwenyewe tukifanikiwa kumtoa na timu ile. Kama walivyonitangulia wenzangu, niwashukuru sana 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 Watanzania. Wengi wenu kama sio wote mlikuwepo Kisutu siku mbili zilizopita, na mlikuwepo ndani ya mahakama kama hamkupata bahati mbaya ya kufukuzwa na polisi wale waliokuwa wamezidi kule nje. Wote mlishuhudia hukumu yetu kwa namna moja ama nyingine, kuanzia inasomwa mpaka nukta ya mwisho kwa makosa yote 13 yaliyo ama tulioshtakiwa. Kwa mtu yeyote aliyehudhuria mahakamani, uwe umesoma sheria, uwe hujasoma sheria, utajua kwamba ile hukumu hiyo ndio ilikuwa lengo. Mliokuwepo mnajua na watu wazima mnajua kihistoria ya makosa ambayo yana adhabu haijawahi kutokea kabla hatujawa nchi huru na baada ya kuwa nchi huru, vijikosa ambavyo havijathibitishwa kutozwa milioni 10 10 kila kosa. Haijawahi kutokea. Na tukaambiwa kabisa, ukikosa 10 ya kwanza miezi 5 jela, 10 ya pili miezi 5 jela, 10 ya tatu miezi 5 jela na mtondogo. Lengo lilikuwa ni moja tu, kutufunga, kwa sababu makamanda mnajua sisi wapiganaji wenu sio mafisadi, na aliyekuwa tajiri wetu, mwenyekiti wetu, wamefilisi mali zake zote. Walikuwa wanajua kwamba mimi Halima Mdee, ukienda kwenye akaunti yangu ya CRDB ukikuta milioni 1 manake ni hey, afadhali. Walikuwa wanajua. Kwa ile adhabu iliyokuwa ikifanyika pale haikuwa bahati mbaya. Walijua hatuna hata 100, wanajua. Kwa kajua kifungo cha chini kitakuwa miezi 6, kifungo cha juu kilichomhusu mwenyekiti kingefika miaka 3.5. Walikuwa wanajua. Sababu wanajua hatuna hela. Na kweli hatuna hela, na wanajua. Lakini Watanzania nyie hamjui. Hamjui mlivyotusitiri, hamjui. Mimi tunashukuru na mbaya pesa zinaingia. Ninalia sio kwa sababu ya hofu. Mimi huko gerezani wanajua mziki wetu. Tumekaa siku hizi 2-3 tumekipumua pale kimfuko. Wanajua hatutaki kuzungumza wanatokea ndani. Lakini ninafarijika jinsi ambavyo kile tunachokisema siku zote nguvu ya umma, serikali imepata majibu kwa vitendo. Leo magereza, viongozi wetu hawa, katibu mkuu amekuja kufuata watu wake baada ya michango ya Tanzania leo. Hatunafika, wanaambiwa magari mengine ishieni kule barabarani. Amekuja katibu mkuu wa chama anakaimu, sababu wengine wako ndani, huyu ndo katibu mkuu kaja peke yake pale ndani kama yatima na mwanasheria. Hatuwezi kuendelea hivi. Kwa mimi, Watanzania wenzangu, tunaomba sana ile kazi kubwa ambayo mmeianza tuimalize ili ujumbe wetu ufike vizuri. Kama mmeweza kuchanga 230 mpaka jana, tunaamini leo 100 100, 200 200, 500 500, huku 5 5 zitaonyesha sauti ambayo mmeminywa kwa miaka 4. Tulikuwa tunajadiliana na wenzangu hapa. Sasa hatuwalazimishi kuchanga, sababu Kuirejesha kwenye heshima ni sisi wa Tanzania wenyewe. Niombe tena ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa, tunakaribia kufika fainali. Twende tena mdogo mdogo tumalizie. Mungu akitujalia, kesho Mwamba na wenzake wakitoka. No hate, no fear. No hate,